Orodha ya wasanii wanaodaiwa kuwa washirika wa msanii wa Marekani Diddy Combs anayetuhumiwa kwa makosa ya unyanyasaji, ulaghai na biashara ya ngono inatazamiwa kutajwa hivi karibuni katika hatua nyingine ya kesi zinazomkabili. Wakili mtetezi wa waathirika wa matukio hayo Tony Buzbee amethibitisha. Buzbee ameviambia vyombo vya habari kuwa majina hayo yatawashtua wakati akitangaza kesi mpya zilizofunguliwa dhidi ya msanii huyo kwa niaba ya waathiriwa 120 wanaodaiwa kunyanyaswa kingono na Diddy. Amesema siku itakuja ambapo tutataja majina mengine isipokuwa Sean Combs na kuna majina mengi, amedokeza. Wakili huyo ameongeza kuwa kwa sasa ana mpango wa kuwasilisha kesi hizo katika majimbo kadhaa kwa muda wa siku 30 zijazo na ameahidi kufichua majina hayo baadaye. Pia amethibitisha kuwa nusu ya walalamikaji ni wanaume na kwamba mashambulizi mengi yanayodaiwa.